Tarumbeta ya mwana itakapolia mara milele itakapopambazuka, nao waki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo niwepo. Tarumbeta ya mwana itakapolia mara milele itakapopambazuka, nao waki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo niwepo. Tarumbeta ya mwana itakapolia mara milele itakapopambazuka, nao waki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo niwepo. Majina yaitwapo niwepo. Majina yaitwapo niwepo. Litakapoitwa kila jina, nami jina langu liwepo. Litakapoitwa kila jina, nami jina langu liwepo. Nataka niwepo pale palipo na amani. Nataka niwepo pale palipo na amani.
Jina la thamani kushinda yote ni jina lake Yesu Kristo mwamba.
Tarumbeta ya
Jina la thamani kushinda yote ni jina lake Yesu Kristo mwamba.
Jina la thamani, jina la thamani, tumaini la dunia, tumaini la dunia.
Tom, mbona uimbi, shida gani?
Vipi, niache.
Tumaini la dunia, tumaini la dunia. Jina la thamani, jina la thamani, tumaini la dunia, tumaini la dunia. Jina la thamani, jina la thamani.
Najivunia sana mwanangu. Hakika wewe ni mfano halisi wa mtoto wa mchungaji.
Umezaa chema. Hakika uzao wako wote umebarikiwa, maana amefata mpaka nyayo zako za kuimba.
Amin.
Dunia, tumaini la dunia. Jina la thamani, jina la thamani, tumaini la dunia.
Halo. Nakuja sasa hivi. Samani jamani, dakika 5 narudi.
Abeli. Dakika 5 nyingi sana. Unaenda wapi?
Eliza, sio kila pale niendapo wewe lazima ujue. Ujawa kiatu changu. Unaweza ukasubiri kama wasubirivyo wenzako.
Sawa.
Na Eliza amezidi, anajifanya mjuaji, anajua kila kitu. Hapa tumekuja kwenye mazoezi, tumekuja kufuata mapenzi.
Nakwambia Eliza hapo haambiliki, hasikii kuhusu Abel.
Amesema anarudi dakika 5.
Nilipogundua ya kuwa nimepotea katikati ya giza nene.
Wewe ulinipigia?
Nadhani ni kuhusu mzigo wangu, sio?
Hilo usijali, hapa ni masaa 24.
Nigei basi. Sasa ndo nini sasa? Mzigo hautoshi huo. Ina maana unataka niwe nakuja kila siku, hata kesho nije tena. Mzee, haujui mimi nani? Mazingira yangu hayaniruhusu kuja sehemu kama hizi kila siku.
Huu mzigo hapo ndo uliomo. Kwa hiyo kama hutaki nirudishie mzigo wangu.
Oya, vunga vunga basi.
Mtoe basi kwanza.
Mzee, muda mwingine ninavyokuja nikute mzigo wa kutosha, hata wiki hivi. Lakini sio kila siku mimi wanazunguka mitaa kama hii.
Usijali kuhusu hilo.
Fresh basi.
Kuna kitu nimemisi hapa. Jamaa kwa pesa yule.
Amenipa makalio.
Ndio makalio. Sasa jamaa fanani? Kama pastor, kama teacher vile. Tugane basi sungura.
Unapenda kula kupitia migongo ya watu. Gwandu, we ni fala.
Eti mimi fara. Nimeona lakini ni pesa ile.
Kuna shida gani wewe? Nimeona wewe na Lydia mkiwa mnabishana. Alafu ni tabia gani hiyo umeanzisha? Sisi tunaimba kanisani, alafu wewe hutaki kuimba.
Na hicho ndo nilichokuwa nabishana Lydia. Kwani kila mtu lazima aimbe?
Nadhani unajua nikimwambia mama kitachoenda kutokea.
Kama unamwambia kamwambie. Lakini kanisani si nimekuja. Tatizo lako wewe mnoko.
Aha, mimi mnoko nitakuonyesha.
MTU, MTU. Yeah. MTU, MTU. Ah. Nimekuwa mtu sasa. Ah. Kasoro chata tu. Ngoja nimuibukie G. Ah, 50,000 kitu gani hapa? Tatanguliza 30,000.
Ubuntu tena. Kuna maswali nkijiuliza sipatagi majibu. Yehova Allah au Mungu nani wa kumwabudu? Maana naisi yumba kimani nkisoma vitabu, alomba mbingu na dunia nalo niumba mimi. Ukweli wa fumbo la imani nkulize manani, mi natembea napumua na sijijui kiundani. Tunazaliwa tunaishi kufa, yote kwa nini? Kama ningejua njia mbingu mitungeshaonana, ili nkulize haya maswali miana kwa ana. Mbona viongozi wa dini hawatendi mema? Kwa nini umeacha watoto mtaani wanateseka Bwana? Pia naomba unambie ukweli kuhusu sadaka, maana wao wanavaa suti, waumini viraka. Nikuulize, Mungu wa majeshi, we Mungu wa vita, we uliwatuma Waisraeli kuja kuleta ghasia, pawa na mkono wa Marekani, New World Order. Nauliza kama ulipani Sadamu kunyongwa, ukafanya vichanga Irani waweze tunga mimba, watu wanakufa kwa majonzi, wimidiwe Baba. Kwa nini tusiishi milele na ukafuta muda, ukafuta dhiki na shida tu kwa neno moja, kutuondolea tamaa za mwili tu kuabudu Baba. Ona inatuelemea dunia na tuna imani haba. Hivi kweli Mungu ulipanga lili awe kahaba? Siamini Shamsi alizaliwa jawe mpiga roba.
Mkolo.
Hivi kabisa
Umekuwa mtu.
Mtu.
We mtu.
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 Umekuwa mtu. We mtu. Umekuwa mtu. Mtu.
Oya mtu.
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 Huwezi kuwa mmoja wao kwa pesa hii. Ni vyema ukarudi nyumbani na kukata tamaa kabisa. Kuna mwingine tafadhali?
Ji, tafadhali. Sina pesa zaidi ya hii. Nimedunduliza zaidi ya miaka 5.
Hapana Tom. Ni bora ukarudi nyumbani. Siwezi kukusaidia.
Saidie bro.
Huwezi kuwa mtu kwa 30,000. Malizia hiyo 20.
Kesho kutwa birthday yangu.
Shika.
Ji, nikipewa zawadi nitakuletea.
Sidhani kama umri wako unakufaa kuwepo hapa. Namjua dada yako vizuri, ni mkorofi.
Ji, tafadhali.
Ondoka dogo. Tom, ondoka.
Tarumbeta ya mwana itakapolia mara milele itakapopambazuka, nao waki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo niwepo, majina yaitwapo niwepo, majina yaitwapo niwepo, litakapoitwa kila jina.
Eliza, unalia nini?
Mamdogo. Mamdogo, mimi wa kuchekwa. Mimi ni wa kuchekwa mamdogo.
Nani amekucheka?
Mamdogo, Abeli.
Imekuwaje?
Mamdogo, Abeli amenishushua mbele ya kanisa, mbele ya wanakwaya.
Amekushushua? Amesemaje? Ilikuwaje mpaka akakushushua?
Kaniambia maneno makali sana. Eti mimi sio kiatu chake, wala sio kila anapoenda nijue. Nimejisikia aibu. Kaongea mbele ya umati wa watu.
Eliza, unampenda Abeli? Niambie, usiogope. Niambie Eliza.
Mimi sijui. Ila kuna namna nikiwa naye najisikia. Nikiwa naye kuna namna najihisi. Mdogo, unanicheka?
Hapana, sikucheki. Ila Kwa kawaida ukiwa na wivu na mwanaume, huo ndo tunaita upendo. Eliza.
Ukiwa mwema, ukiwa mkweli, hata kwa dakika moja, mshike mkono ni mnyonge, yuko anakuhitaji.
Yo. Yo. U. Yo. U. M T U. M T U. Yo. U. Yo. U. M T U. Yo. U. Yo. U. M T U. M T U. Nipo training na geni vitu kwenye brain, mtu mfupi mistari urefu wa treni na bado na deni, tulieni kama mejamba mbele ya mgeni au kama ngozi amedakwa na mzee, mito mingi ngeke mkeni, rudini shuleni jifunzeni, ya mnishindi tavyeni vyeni, mimi ni mkali na msemi mwenye ubabe na utemi, roho ya Bin Laden ongeza na Saddam Hussein, rest in peace Dr. Remy, dunia njia unaweza kutata motoni pia kuingia msofu kutochia madeni meni tenda wema uende zako, oya wanangu twendeni MTU, sisi ni bonge la crew. Aha, na ndio maana kila siku tupo juu. Aha, my brother brass, my sister do. MTU wazee wa matatu, atucheki cheki na watu mafeki feki, kichwa imejaa mimoshani mafegi feki. Oya, sio dogo Tomu huyu?
Ndo mwenyewe kidole gumba amekosa nafasi tena.
Kwani na leo alienda tena?
Ndiyo, nilimwacha akilialia pale.
Ha, ina maana Master G hujamuonea huruma mtoto?
Sema nini? Master G anafuata itifaki iliyowekwa. Kwa hiyo awezi akampiga dogo chata wakati dogo hajakizi vigezo. Sema Tom naye anazingua, anashindwa kutafuta 50,000, pesa ndogo sana ambayo angeipata mimi ningelala na dadake kwa siku moja.
Oya, kampiga bonge la ngumi. Kuna kitu nimemisi. Hivi kampiga wapi? Kampiga kwenye makalio.
Sidhani kama nimefanya vibaya kumsifia sister yako, lakini umenipiga ngumi ukiwa umevaa nguo zetu. Master G anavaa nguo hizi kwa idhini ya nani?
Dogo, umepiga kodi zetu shifle, lakini si kodi zetu hatuvali vipensi. Simuona wote tumevaa suruali. Dogo, hata uvae kodi hizo, we sio mtu. Una jina mdogo wangu, tembea. Toka. Ondoka dogo.
Tembea.
Ondoka. Anatia huruma kinoma. Wewe mtu, mtu, wewe mtu, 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 mtu. Oya, naogopa lawama wanangu. Dadake ni mtu wa dini sana. Sio nikamharibu mtoto watu afu nikabeba lawama mimi. Au sio? Dogo ningemchora chata. Au sio? Afu dogo mwenyewe vilandi vya kuungaunga genoma yule mdogo wetu. Mtu, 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 mtu. Oya mtu, mtu. Oya mtu, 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 mtu.
Mungu anatusisitiza upendo sana. Mungu anatusisitiza tupendane. Mungu anatusisitiza tuonyeshe upendo mbele ya wenzetu, mbele ya waumini wenzetu, mbele ya wafanyabiashara wenzetu, mbele ya wateja wetu. Itakuwa ni huzuni sana kama leo jirani yako yuko na huzuni na unaweza kumsaidia na ukashindwa kumsaidia. Haleluya! Siku ya leo nimewaletea neno katika Wafilipi 4 mstari wa 4. Unasema furahini katika Bwana siku zote nanyi mfurahi. Haleluya. Neno la leo tutaongelea furaha. Kama Mungu anasema mfurahi, kwa nini jirani yako asifurahi? Utakuwaje na furaha kama Mungu yeye hana furaha? Mtumishi wa Mungu, Utakuwaje na furaha kama jirani yako hana furaha? Utakuwaje na furaha kama mwanao hana furaha? Hakikisha jirani yako ana furaha kwanza. Hakikisha ndugu zako wana furaha kwanza, ndipo moyo wako utakuwa na amani na kufurahi. Haleluya! Siku ya leo nimewaletea injili hii. Binadamu wengi hawana furaha ndani ya mioyo yao kwa sababu wana manunguniko ndani ya nafsi zao, kwa sababu wana manunguniko baina ya wafanyabiashara wenzao. Unamchukiaje mfanyabiashara mwenzako? Tafuta furaha ili uitafute pepo yako kesho. Kijana leo jiweke hazina mbinguni. Ndugu zangu, nimehubiri juu ya furaha kwa sababu nataka furaha iwepo ndani ya familia yako, furaha iwepo ndani ya wanao, furaha iwepo baina wewe na ndugu yako. Unawezaje kuwa na furaha kama jirani yako hana furaha? Unawezaje kuwa na furaha kama watoto wako hawana furaha? Enyi watu wa Mungu, na mahubiri haya inabidi wapate watu wengi sana.
Amen.
Nashukuru kwa matoleo yenu, najua mmeweka hazina kwa Mungu. Hii ni hazina. Sasa hivi naomba mahubiri yangu yaishie hapa, kwa sababu hili neno lazima kila mmoja limkute. Kila mmoja lazima awe na furaha. Nashukuru watu wa Soko Matola, nashukuru wafanya biashara wa hapa. Amani ya Mungu iwe ndani ya mioyo yenu.
Amen.
Amani ya Mungu iwe ndani ya nafsi yako. Mpende jirani yako kama uipendavyo nafsi yako.
Amina.
Shika neno la Mungu, shika neno furaha. Napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunisimamia hapa. Namaliza hapa, ila naenda kuanza kwingine. Upendo lazima kila mmoja aupate, furaha lazima kila mmoja aambiwe. Hivyo nashukuru sana, namaliza hapa, naenda kuanza kwingine. Amina.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Na Mungu awasaidie, awaongezee pale mlipotoa. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Haleluya. Tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Amina, watumishi wa Mungu. Amina. Amina.
Watu wa Mungu, misioni macho, nomba msaada na Mungu atawasaidia. Watu wa Mungu, misioni macho, nomba msaada na Mungu atawasaidia. Watu wa Mungu, misioni macho, nomba msaada na Mungu atawasaidia. Watu wa Mungu, misioni macho, nomba msaada na Mungu atawasaidia. Watu wa Mungu, misioni macho, nomba msaada na Mungu. Asante, Mungu akubariki. Asante, Mungu akubariki.
Ukiwa mwema, ukiwa mkweli, hata kwa dakika moja.
Watu wa Mungu, misioni macho, nomba msaada na Mungu atawasaidia.
Mshike mkono ni mnyonge, yuko anakuhitaji, anakuhitaji, kuhitaji. Muulize ndugu habari ya leo, tena tenda kama ni leo. Chakula kwake huenda ni lengo, toka juzi ajala hata na leo. Huyo muhitaji anakuhitaji, huyo
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Amina. Mtumishi, leo umehubiri neno zuri sana.
Amina. Amina.
Umesema mtu aliye nacho inabidi ampe asiye nacho.
Ni maneno ya Biblia.
Lakini wewe umempita yule ombaomba pale asiye nacho, umeshindwa kumpa ulicho nacho. Hii ina maana gani kwako?
Unajua Mungu ana makusudi yake, na wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Ukifika wakati wake, Mungu atamuinua. Kama mimi leo nitampa, hamuoni nitaenda tofauti na mapenzi ya Mwenyezi Mungu? Haleluya.
Amina sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa hiyo mtumishi, Unamaanisha kwamba sisi tulikosea kutoa sadaka pale?
Biblia inasema aliyekuwa nacho ataongezewa, na asiyekuwa nacho hata kile kichache alicho nacho atanyang'anywa. Basi baada ya kuona kapu la sadaka limejaa sadaka, nanyi mkaona muongeze sadaka, mkalipendeza kanisa, na ndiye matakwa ya Mungu. Haleluya.
Amina sana.
Amina sana.
Mungu ana makusudi kutukutanisha hapa.
Amina.
Kwani alisema anaitwa nani?
Anasema yeye ni mtumishi wa Mungu.
Amina, amina.
Sisi je, ni wakina nani?
Nyinyi ni kondoo wa Bwana, maana Roho ya Mungu hii juu yangu, amenipaka mafuta nije nieneze habari njema na kuwatoa wafungwa katika vifungo vyao, nanyi ni wafungwa katika dhambi. Haleluya.
Amina sana.
Amina sana.
Amina.
Mtu leo tumeitwa majina mengi sana.
Wow.
Sisi wenyewe tumeitwa kondoo.
Kondoo wa Bwana.
Wow.
Isitoshe hivyo tu tumeitwa wafungwa.
Leo tuna dhambi ya kutubu.
Amina, amina. Si vyema kumfanyia hivyo mtumishi wa Mungu.
Kwani mfukoni hapo una shilingi ngapi?
Ni vibaya kumfanyia hivyo mtumishi wa Mungu.
Hatuwezi kuchapa mtu mazaga kama haya. Labda tuchukue na tukapige bei.
Mtaingia dhambini na mshinde kusamehewa na Mungu.
Ni vyema ukakaa kimya.
Si vyema.
Ni vyema ukakaa kimya kwa sababu kelele zako hazitokusaidia kitu.
Kwani mnataka kufanya nini?
Hitaji huyo muhitaji anakuhitaji. Tabia yako ya upendo inaweza mbadilishia njia. Mwisho wake ulikuwa leo, lakini kaamua kuishi kesho. Na ni kweli we huna pesa, lakini wema wako umemtosha. Muonesha thamani yake, mvalishe na hadhi yake. Siku njema, heri njema, Mungu akupe afya na ufanikiwe. Kuwa mwema, ishi vyema, Mungu akupe njozi na upate vyema.
Matata, mwinjilisti. Vipi, mbona uko hivyo?
Vibaka. Vibaka wamenivua nguo. Na walivalia kama wewe. Vipi, ulikuwa nao?
Kama mimi.
Ndiyo.
Sikia, watu wanaovaa kama mimi sio wakorofi, sio wagomvi, afu wanatenda haki.
Ni haki gani kunivua mimi nguo hadharani? Ndio maana nasema ulikuwa pamoja nao, kwa sababu unazidi kuwatetea.
Lazima ufikirie ni kitu gani umefanya mpaka wamekuvua nguo.
Nilikuwa nikihubiri na pale palikuwa na sadaka, na wao walitoa, niliwaona. Lakini kwa maneno yao walidai nishindwe kumpa ombaomba sehemu ya sadaka niliyoipata.
Sasa kuna haki uliyoitenda hapo? Wao ndo wametenda haki. Unavyopewa sadaka ilibidi utoe sadaka.
Ndio maana nasema ulikuwa pamoja nao, kwa sababu unazidi kuwatetea. Ni genge bovu sana lile.
Tatizo lako unalitumia neno la Mungu vibaya.
Ni kweli. Kwa sababu mimi nikienda kuhubiri napata pesa ya kula, ya kulipia kodi. Lakini ni afadhali mimi naeneza injili kuliko wewe ambaye hutaki kuimba hata mbele ya kanisa.
Biblia imeandikwa neno la Mungu litolewe bure. Anyway, kuna kuniimbisha mimi? Abel aniimbishe mimi? Na ajua matukio yake mengi machafu.
Unamaanisha nini? Abel yule mtoto wa mchungaji ana mambo gani machafu? Niambie.
Sisi sote tumepotea pale kanisani.
Kuwakusanya kondoo Mungu ni kazi ya mchunga.
Maana wamepotea dhambini, huwarudisha zizini. Maana wamepotea dhambini, huwarejesha zizini. Yesu anasema ninao wengine na nitawaleta kwenye zizi moja, mchunga kondoo mmoja. Ahadi ya Bwana itatimika wakati ukiwadia, atawakusanya waliotawanyika kundini wawe wamoja.
Mwake mikononi watakuwa salama, kifuani mwake,
Mwake malishoni mwa Bwana,
ila mwake mikononi watakuwa salama, kifuani mwake,
mwake malishoni mwa Bwana, Mwake malishoni mwa Bwana.
kifuani mwake.
Bwana ana makusudi nanyi, kwa maana yeye ndiye aliyesema, aliye uchi tumvishe nguo. Pia yeye ndiye aliyesema, aliyepotea njia tumwonyeshe njia.
Shetani asema ngoja, utajitoa kesho, lakini Mungu asema ya kesho uyajui. Yesu anakuhitaji, uondoke dhambini. Sikia wito huu, njoo kwa Yesu.
Vipi wewe? Mbona kama hauna furaha? Umegombana tena sio? Ehe, na vipi kuhusu hizo nguo? Hivi wewe, nikukataze mara ngapi kuhusu hao wauni? Ina maana unisikilizi sio?
Dada, hakuna mtu anayepigana bila sababu. Kanitukania kwako.
Kakutukania kwangu? Kivipi na amesemaje?
Sikwambii sasa. Umeona, wewe hujasikia hata hilo tusi. Umekasirika. Ungelisikiaje? Sungemua kabisa.
Mdogo wangu, njia pekee ya kuepuka matatizo ni kukaa mbali nayo. Ninavyokukataza na maanisha.
Nilikuwa napita tu dada. Sema leo matatizo yamenikimbilia yenyewe.
Umeyakimbilia. Nguo zako tu zinaonyesha.
Dada, nilikuwa lazima 20,000 kama unayo.
Wewe, 20,000 ya nini na utanilipa lini?
Kesho kutwa birthday yangu, afu sina hata jinsi mpya. Mama akinitumia zawadi nitakurudishia.
Oh, sasa nimeelewa kilichokufanya upigane huko nje.
Dada Joy, kama una basi tusifike mbali.
Tom, Tom, sitaki nisikie umejiunga na hiyo timu ya mtu.
Abanduwe, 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 Tukwisa tukwimba tukumoga tuli bandu bakukaya eta tukwisa tukwimba tukumoga.
Leka tukine kine tuli watine tine
Tutikulila tutikulila ngati tuli bapine pine
toka polinguri dosigwe katana jope ya popile
tuli wapalapala tukusalasala tuchikupela na ringa tusobile
Tusobile tusobile tusobile tusobile tusobile tusobile tusobile.
Tubakorera ubugoni keta wariri nsoni.
Bikupelekesa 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 bikupelekesa.
Endelea kuniamini jo, mi ni mentor wako, ila kimsingi niko physical, critical, rhymes and lyric.
Oya watoto. Subiri kwanza nikachukue biti mwanangu afu tuje tukiwashi.
Naamini. Twende.
Oya.
Fresh vipi?
Umekuja na dundo.
Ya uhakika nimeitengeneza fresh. Dundo la uhakika kabisa.
Umfanya la maana.
Vipi, mzigo upo wa kutosha?
Mzigo upo kama wote, utafurahi.
Hapa Sungula? Uhakika. Huu mzigo unatosha wiki nzima. Hii ndo crew yako?
Yeah, hii ndo crew yangu. MTU, mtu. Yaani Mbeya Teenagers Unit. Ni ndoto ya kila kijana wa Mbeya kujiunga katika crew yetu.
Nimependa mavazi yenu, lakini mmekaa kiuni sana. Na yule binti vipi?
Yule mtoto ni demu wa mwana, ila kama unamtaka freshi.
Taishi naye tu. Basi fanya mpango, kaniitie yule mtoto.
Sijali.
Mambo
Poa, inakuwaje?
ni freshi. Unaitwa nani?
Naitwa mtu.
Najua kuwa ni mtu. Nahitaji kujua jina lako.
Naitwa Amanda.
Oh, Amanda. Ni jina zuri pia. Unajua Amanda, mimi nakuona kwa muonekano tofauti sana.
Unanionaje?
Ukitoa haya mavazi, ukavaa mavazi ambayo anafaa kuvaa mwanamke, wewe ni binti mrembo sana.
Unazingua.
Hi brothers, I'm Samuel. Just listen a little message right here.
Ukiwa mwema, ukiwa mkweli, hata kwa dakika moja, mshike mkono ni mnyonge, yuko anakuhitaji,
Amanda, unafanya nini hapa? Wewe ni nani ambaye unakuja kumshika mpenzi wa mtu bila idhini yake?
anakuhitaji, kuhitaji.
Ni bora ukaondoka, kwa sababu ungeendelea kuwepo basi ningekufanya kitu kibaya sana.
Muulize ndugu habari ya leo, tena tena kama ni leo.
Amanda,
Chakula kwake huenda ni lengo, toka juzi ajala hata na leo.
Kuna kitu nimemisi hapo. Hivi umempiga?
hapana, sijampiga, nimembusu.
Huyo
Hapana,
anakuhitaji, huyo muhitaji Tabia yako ya upendo inaweza mbadilishia njia. Mwisho wake ulikuwa leo, lakini kaamua kuishi kesho. Na ni kweli we huna pesa, lakini wema wako umemtosha. Muonesha thamani yake, mvalishe na hadhi yake.
Amanda, kwani vipi?
Niache basi.
Au sio? Kwa hiyo unafanya yote hayo kwa sababu ya yule kijana mweupe. Alafu Amanda anafanya yote haya kwangu ni kwa sababu yako. Sungula, una kesi na mimi. Acha nimalizane na Amanda, alafu nitakutafuta.
Sungula, umezingua. Yule jamaa ni nani? Na kwa nini uko unamshikashika mtu?
Master G, yule jamaa alisema anampenda yule demu.
Wewe unajua kabisa yule demu wa kikosi. Inakuwaje sasa?
Master G, mbona kama hawako serious? Kukubali na kukataa ni jukumu lake yeye.
Umezingua sana Sungula. Ona sasa kile nini yani? Yule mshikaji ni wa wapi yule mbuzi yule?
Yule mshikaji nafanya naye biashara online. Niliangalia profile yake IG, anajishughulisha sana na mambo ya mziki na ndo aliyetutengenezea lile dundo.
Kwa mara ya kwanza leo nimeshuhudia mtu anauzwa. Sungula, mtu hauzwi.
Master G, mimi sijazingua, alafu hakuna mtu niliyemuuza. Twenzetu. Twenzetu G.
Sungula, wewe ni mtu ujue. Wewe ni mtu ya leo umezingua.
Amanda, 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 ni tabia gani unayonionyesha? Usiniambie kwamba umeanza kumpenda yule kijana, maana nilikuona ulipokuwa ukiyatazama macho yake. Ni kitu gani ambacho unahisi anaweza akakupatia ambacho mimi nimeshindwa kukupatia? Amanda, nadhani unahitaji muda kufikiria kuhusu hili. Mbona upo kimya? Sema chochote, kwa sababu ukizidi kukaa kimya unanipa wakati mgumu mimi.
Hivi ni mapenzi gani tunaopeana mimi na wewe? Tunaishi wote kama wanaume. Wewe hujanisifia kama mimi ni mrembo. Amenisifia kwa mara ya kwanza kwamba mimi ni mrembo. Nimejisikia nipo kwenye ulimwengu mwingine. Unaweza ukaniacha nikajitafuta. Niache basi.
Amanda, sikia basi. Kweli wewe ni mrembo. Kama tatizo ni kukusifia, mbona ukujiuliza kwamba kwa nini mimi nikakuchagua wewe? Mimi nilikuchagua wewe kwa sababu wewe ndo mrembo.
Kiko, niache basi.
Amanda, Amanda, nadhani sasa anahitaji kubadilika. Sungula, nadhani sasa umenisahau.
Kijana, habari yako?
Salama.
Nimekuona pale wakati unampa discipline yule kijana. Hivi alikukosea nini?
Labda nikuulize wewe mzee. Hivi kwa mfano wewe una mke wako, alafu akaja mtu na kumshikilia mke wako bila ruksa yako, ni kitu gani ambacho utamfanyia huyo mtu?
Hata mimi naweza nikampiga ngumi.
Basi ndo kitu ambacho mimi nilikifanya na sidhani kama nilikosea.
Sawa sawa. Hata hivyo nimeona mnaimba vizuri sana, lakini mnahitaji zaidi. Chukua namba yangu, utanitafuta.
Japo sijajua wewe ni nani.
Tutajuana baadaye. 07 65 86 14 04. Sawa eh? Basi utanitafuta.
Sawa.
Sawa eh?
Amesema nimtafute. Sijui anajiona yeye ni nani.
Mbona bado sielewi, unakosa sielewi, ninakosa sielewi, sielewi, sielewi. Mbona bado sielewi, unakosa sielewi, ninakosa sielewi, sielewi, sielewi. Mbona bado sielewi, unakosa sielewi, ninakosa.
Mwanangu Abel,
Naam baba.
Mwenyezi Mungu amekupa karama ya uimbaji. Hongera sana.
Asante baba, ila nadhani nimefuata kwako.
Vizuri. Lakini mbona nilipofika hapa nimekuta unaimba nyimbo sio mtukuza Mungu?
Nitamani tu kuimba, lakini mbona kanisani nafanya vizuri sana baba, au nimekosea?
Hapana, hujakosea. Ila kumbuka Abel, pumzi ulionayo umejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila unapoitoa hiyo pumzi na unapoivuta, kumbuka kumtukuza Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna watu walitamani kuwa nayo lakini wamekosa. Vipi wewe ambaye umejaliwa pumzi hiyo unashindwa kumtukuza Mwenyezi Mungu?
Sawa baba, nimekuelewa.
Sawa, una kipaji kizuri, endelea kuimba. Sawa
Sawa,
mwanangu Abel, dunia inakwenda kasi sana na ina mambo mengi sana. Angalia usije ukaenda nayo.
nimekuelewa baba. Wewe ni baba bora dunia nzima. Tajitahidi baba.
Nitakuwa baba bora iwapo kama mtoto wangu atafuata maneno ninayomwambia. Usiku mwema.
Ah, kumbe ni wewe dada Joy. Samahani sikukutambua sister.
Kumbe ni wewe.
Samahani brother. Dada Joy.
Kumbe ni wewe. Kumbe wewe. Kumbe wewe ni mwizi.
Samahani, samahani sister.
Kumbe ni wewe.
Samahani dada. Sikupanga kuibia, sikujua ni wewe dada Joy. Samahani brother. Samahani brother. Samahani sister, brother, samahani. Samahani sister, sister Joy, samahani sister.
Sikiliza,
Usirudie kuniibia mimi.
Sikujua ni wewe, sikupanga kukuibia sister kweli, sikujua ni wewe brother.
unajua kuwa kuiba ni dhambi,
Najua brother, samahani lakini najua.
na unajua mshahara wa dhambi ni mauti.
Huwa nasikia tu akihubiri.
Sasa siku ya mshahara wako itapofika, mauti itakujia. Ni vema ukaacha unachokifanya na ukamrudia Mungu wako.
Nimeela samahani brother.
Usitoe macho. Si umesikia ulioambiwa?
Nimesikia story ya kweli sister.
Kiejo, mimi nilijua wewe ni chinga tu. Kumbe pia wewe ni mwizi eti.
Samahani sister Joy.
Kujua kama ni wewe sister, nisingekuibia kweli.
Haya, leo nguo zako ziko wapi?
Kweli.
Leo nguo zako ziko wapi?
Nguo ilikuwa inaonyesha nimeweka mzingiroana dada Joy.
Msamehe, mwacha aende.
Usirudie kuniibia mimi.
Vipi, unamfahamu huyu?
Namfahamu. Ni kijana wa mtaani anapitishaga nguo lakini nashangaa kuona eti ni mwizi.
Mkuwe makini sana. Huu mtaa wenu una vibaka wengi sana.
Haya, asante.
Ah, sawa. Msalimie mama eh?
Haya, asante, karibu.
Haya.
Umeona ulivyopendeza? Hivi ndivyo mwanamke anafaa kuvaa, lakini sio vile ambavyo ulikuwa unavaa. Hakuwa na utofauti na wanaume. Umependeza sana, umeonekana mwanamke mrembo na urembo wako umeonekana zaidi.
Hivi ni kweli nimependeza ama unanichora tu?
Sio na kuchora, umependeza tena, umependeza zaidi ya sana. Yaani uzuri wako umeonekana.
Basi sawa, sema tu naona aibu kupita mbele za watu.
Hawezi akakushangaa, na hata kama atakushangaa basi ni vile ambavyo umependeza na vile ambavyo umebadilisha muonekano wako, lakini inabidi ubadilishe angalau sauti iwe ya kudeka kidogo, isiwe sauti ngumu namna hiyo.
Basi poa.
Kumbatie basi. Sio hivi, mwanamke unafaa ushike hapa, afu mwanaume anashika hapa.
Basi sawa, nitakucheki.
Ah, poa.
Amanda, kumbe upo serious na huyo kijana mweupe. Na sijui amekwambia nini mpaka umeacha kuvaa nguo zetu ukaenda kuvaa hayo manguo ya ajabu.
Vipi? Nimependeza?
Hapana, hujapendeza. Unapendeza zaidi ukivaa zile nguo za mtu.
Basi sawa. Ipo siku utajua kati ya wewe au yeye nani yuko sahihi.
Sema umependeza sana. Lakini kwa nini agundue yeye na nisiwe mimi? Kwa nini yeye wa kwanza kujua kwamba ukivaa hivi unapendeza na nisiwe mimi?
M T U M T U M T U.
Na white shoe, blue jeans, red bandana my head.
Na score faster, unaweza sema mtoto Mayel.
MTU tuko fresh like Mambele.
Runs in my vein, I sing beautiful like Chantel.
Msitu gasi, hatuna wasi.
Tumemaliza mpira ni kwa kikosi.
Msitu gasi, hatuna wasi.
Tumemaliza mpira ni kwa kikosi.
Tupe. Nyimbo naenda kuimba ni nyimbo ambayo ina hisia sana. Kwa hiyo kama kuna mtu nitamgusa, atanisamehe sana. Lakini maneno kwenye nyimbo hii yanatoka ndani ya moyo wangu. Master G, nipe saxophone. Subula, ya kitu hicho.
Gave you some love, ukaondoka. Some big, big love, hukutosheka. Nilikupa moyo wangu, ukaumega, na kipande changu ukatoweka.
Kumbuka ulisema utaniacha, ukalia kwa machozi, ulinipenda. Hata mama anajua. We were crazy, so in love. Sikuwezi, mimi sio mzuri enough. Sipendezi, mimi sio mzuri enough. Sikuwezi, mimi sio mzuri enough. Give you some time, ukasepa. Some good, good time, hukuteseka. Ubavuni mwangu uliegema, mgongoni ukanichoma. Na stori yetu sio nzuri tena, marafiki wanajua. We were stupid, so in love. Sikuwezi, mimi sio mzuri enough. Sipendezi, mimi sio mzuri enough. Sikuwezi, mimi sio mzuri enough. Sipendezi, mimi sio mzuri enough.
Umetisha.
Amanda.
Siwezi kukusikiliza. Wewe umeamua kunichana. Endelea. Ile nyimbo ulikuwa unaniimbia mimi unanichana.
Sungula. Kikosi kaimba kwa hisia sana. Bonge la country.
Kuna kitu nimemisi hapo. Hivi ni country?
Kaimba taarabu.
Hapana bwana. Eti taarabu. Hapana bwana, taarabu haimbi hivyo.
Basi wewe endelea kunichana.
Hapana Amanda, Amanda, umenielewa tofauti. Mimi sikuwa na maana mbaya. Amanda, lakini
Kijana,
wewe tena mzee, unahitaji nini kutoka kwangu?
nilikwambia unitafute, mbona hukunitafuta?
Yaani mimi nikutafute wewe ili nigundue nini kwa mfano? Umemwona yule binti? Yule ndo mpenzi wangu ambaye alisababisha mimi nikampiga ngumi yule kijana. Ananichanganya kichwa changu, alafu wewe unaniambia mimi nikutafute wewe ili nigundue nini?
Kamata hela hii kwa ajili ya vocha. Hakikisha unanitafuta. Unipigie.
Sawa, nitakupigia mzee. Lakini siku ile kiukweli namba yako sikusevu. Kwa hiyo unaweza ukanipa upya namba yako.
Sawa. Save sasa. 07 65 86 14 04. Sawa.
Sawa mzee.
Hakikisha unanipigia.
Nitakupigia, usijali mzee wangu.
Kweli.
Hi brothers, I'm Samuel.
Mzee ameonyesha matunda mazuri sana.
Just listen a little music right here.
Kwa hiyo lazima nihakikishe nampigia.
Ukiwa mwema, ukiwa mkweli, hata kwa dakika moja, mshike mkono ni mnyonge, yuko anakuhitaji, anakuhitaji,
Amanda.
Mtumba.
kuhitaji. Muulize ndugu habari ya leo, Tenda kama
Mtumba uhakika, mtumba mtumba. Tani kiwalo mtumba, kodi kali ya mtumba.
kwake huenda ni
Kodi kali ya mtumba. Mtumba, mtumba, mtumba. Mtumba, mtumba. Ah, Sister Joy, leo naomba isiwe kama siku zile basi. Naomba niruhusu nipite.
Unaenda wapi? Huku unakoelekea ni kwetu.
Tom alinipigia simu, aliniomba nimletee nguo, ndo nimekuja namletea nguo hizi Sister Joy.
Ah, nilitamani hata nisikuruhusu uingie ndani kwetu, lakini kwa kuwa umeniambia Tom amekupigia simu, nenda ukaongee naye. Ila sitaki umfundishe mdogo wangu tabia mbaya yoyote ile.
Sister, mimi simfundishi tabia mbaya kweli sister. Tom!
Nadhani unanifahamu vizuri eh?
Tom! Tom!
Oya oya manke.
Ah, upo huko?
Akushawasili.
ukiwa mwema
Mimi nakugea hata mbili nyingine hii hapa mzigo. Kodi. Yaani sitani. Kuhusu swaga zile za mtu mtu zile. Ndo kodi zao.
Mwanangu.
Sema mimi wale hatuendani wale wana.
Amwendani? Sasa unawezaje kuishi mwanangu Mbeya afu upo kwenye kundi la mtu?
Sema Tom hujajua kitu. Mwenyewe nina utawala wangu. Kwa kuingia kwenye utawala wao wale na maana ni kuangusha utawala wangu mwenyewe. Sema tufanye biashara kwanza, hapo utanipigia mitatu kwanza mwana.
Ah, mwanangu Kiejo. Kiejo. Hii nzuri mwanangu. Hii yenyewe Kiejo.
Aha.
Ah, sasa mwanangu hapa. Mimi mwanangu leo sina hela, afu ukizingatia ni happy birthday yangu. Bi mkubwa waga ananitumiaga kile birthday yangu, ananitumiaga teni kama zawadi. Ila leo hajanitumia. Hata hii nguo yenyewe nitalipa kesho.
Mbona hiyo sio kero wewe mwanangu, mimi shida yangu mwanangu ushaini.
Au sio Kiejo?
Niamini Tom.
Damu yangu wewe.
Shida yangu mimi upendeze, najua langu mimi unanipa tu.
Alafu na shida mwanangu na 20,000 kwa sababu kodi nishaipata. Nikapige tattoo ya mtu hapa. Mimi hapa nina 30,000 ili niwe nimekamilika mwanangu.
Tom, wewe si church boy wewe. Unachoraje tattoo mwanangu?
Chachi boy wapi mwanangu, tunafuata itikadi za bi mkubwa mwanangu. Bi mkubwa mwenyewe yuko mbali.
Anyway, basi kausha vunga.
Mimi nikichora tattoo.
Sema kausha. Hizo zote sio fair. Unasemea kwa hiyo hapa utonilipia na hiyo ni gezo nyingine kwangu mimi sio kesi.
Mimi nina shida na 20.
Mimi uwezo wa kukupatia keshi mkononi sina. Lakini nitakuonyesha harakati ambako tunaweza tukapata. Alafu mbona muda mfupi hata sasa hivi tu unapata. Dakika 20 tu. Alafu mbona mtoto wa kiume unashindwa kujipambania 20,000 hela ndogo sana?
Saizi Kiejo.
Mimi unaniamini?
Mwanangu nakuamini.
Sasa kama unaniamini mchezo umeisha, ngoja nichukue kwanza viwalo hapa, tunaingia chimbo moja tu hapo muda mfupi uipate 20,000 mwenyewe.
Saizi Kiejo.
Alafu fresh.
Kiejo naenda kutimiza ndoto zangu mwanangu, naenda kuwa mtu Kiejo. Kiejo naenda kuwa mtu. Mwanangu watanielewa mtaa.
Niamini. Ngoja nichukue kodi zangu hivi tupite.
Watanielewa mwanangu.
Mindo G kichwani, sendi slow slow, mimi nakwenda wajinga kwenye biti, mjinga kijipendekeza napa nabadilika kila verse, mistari myepesi.
Master. Rasta. Faster. Tafata. Nanata. Vitasa. Oya Master G. Mbona Joyce pale vipi? Tunaweza tukamuita ama?
Kikao sisikia, usimwite, akifika hapa atazingua.
Kwa hiyo Master G unataka kuniambia na wewe sasa hivi unaogopa wanawake?
Kuna nani hapendi
Oya Joyce. Joyce.
kikosi hapendi kuniona hivi mwanangu hapa.
Mrembo.
Nimesikia mmeniita. Alafu kati yenu nasikia kuna mtu alinitukana mimi. Wewe ndo ulinitukana mimi? Au wewe ndo ulinitukana mimi? Wewe ndo ulinitukana eti?
Ah, hapana.
Wewe ndo ulinitukana?
Hivi kwani siku zile kuna kitu nilimisi pale? Sio mimi, ni kikosi.
Aha, kumbe wewe ndo ulinitukana mimi, he? Ulinitukanaje? Ulisemaje?
Sister, sister.
Sioni kama ni vyema kukwambia, kwa sababu hata nikikwambia bado utazidi kunipiga.
Ulisemaje? Nataka useme ulinitukanaje?
Joyce, nilikwambia mwanamke mzuri apigani. Utakosa bwana.
Hivi nyie mlishawahi kukaa chini mkafikiria kwamba siku moja mtakuwa ni wakina baba? Baba gani? Kwa malezi gani? Wanaume mmevaa vilemba, mwingine kavaa eleni kasuka na nywele. Mtoto kama huyu mnamwandaa kuwa nani kesho? Eti mmemvaisha na kilemba mnamuita mtu. Kuanzia leo hii sitaki mumsogelee mdogo wangu Tom na mkae mbali naye hata kwa kusikia harufu yake tu. Na wewe kuanzia leo popote pale utakaponiona usiniongeleshe wala usiniite. Na nilikuwa na mpango wa kuanza kukufikiria.
Kikosi. Kikosi.
Tomo na mambo ya kike sa. Kumbe baada ile siku akaamua kwenda kusemelea kwa dada yake.
Kikosi wote umezingua. Wote umezingua mwanangu. Niko kwenye mipango naye mizuri yani, alibaki kidogo tu. Hapendi kuniona kwenye mavazi haya, anatamani nibadilike.
Kwa hiyo leo hii unahitaji kubadilika kwa sababu ya mwanamke, Master G.
Ningebadilika wakati niko naye. Lakini mimi ni mtu. Mimi ni mtu.
Kuna kitu nimemisi hapa. Hivi amesema sisi hatuwezi kutoka kina baba. Sasa sisi je, tuite kina nani?
Utaitwa mama.
Kikosi umezingua.
Chu.
Kuwa kikosi. Kuwa.
Umeona mambo yalivyokuwa simple sasa. Mkwanja wenyewe huu hapa sasa. Umeona eh? Umeona sasa.
Kejo, pesa nyingi hizi, mimi nilikuwa nataka 20 tu hii mwanangu.
Tom, hii pesa kwa watu wengine ni pesa ndogo sana. Isipokuwa wewe kwa sababu hauna hela, hii pesa ndogo sana hii. Unajua? Sasa sikia. Wewe ulikuwa unataka 20, mchakato wapo, michakato imeshakaa fresh. Alafu hii simu hii utaitumia kama mtaji. Sawa.
Kejo, hadi simu si dhambi.
Usiniambie kuhusu dhambi Tom. Kuchora tattoo ni dhambi kubwa kuliko hata hivi mipigo ya simu unayoongelea. Wewe ndio umeachaka haya yote. Alafu nyinyi church boy mnakuaje nyinyi? Nazingua. Sasa sikia nikupe mchakato. Isimu utaibabua unatumia mtaji, umeelewa? Miangu nitapita. Izime sasa simu, mbona unaishi kama mama? Usimwambie dadako lakini.
Simwambii Kejo.
Usimwambie dadako Tom.
Simwambii kweli Kejo.
Sasa hapo itabidi uchukue viwalo. Umeona hizi nguo sasa nikupe mpango mzima. Umeelewa? Hizi nguo tunatembea nazo kama geresha tu. Ukipita kitasa mtaa ndio maana uuze hiyo simu sasa upate nini wewe unauza nguo unapita. Angalau sometime hata ukipiga mipigo mtu anakuona unapitaga na nguo au sio?
Sasa begi si nimpe nikampe hata dada zawadi.
Wewe pita hivi hapo ushapata mazaga yote, mimi begi hata nitauza.
Sawa.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, sisi wanao tuko hapa leo katika madhabahu yako hii takatifu, tukikuomba, tukikuabudu, tukikutukuza na kukushukuru. Tunakuomba umtume Roho wako Mtakatifu ili hayo tunakwenda kujifunza leo yaweze kukaa mioyoni mwetu, yaweze kuwa fundisho kubwa katika maisha yetu ya kila siku.
ili basi tukayaishi katika maisha yetu yote siku zote. Amen. Basi ndugu zangu, leo tunakwenda kusoma ile Zaburi ya 125 mstari ule wa kwanza. Nayo yasema hivi: wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Amen. Basi neno la Mungu linatuambia hivi, tumtumainie yeye kwa sababu ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika milele na wakaa milele. Sasa leo mimi nashangaa, kuna watu wako humu wanasema wanamtumainia Bwana, lakini wana mashaka. Wakiumwa wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji. Watoto wao wasipofaulu wanasema wamerogwa. Wakipata mtikisiko kidogo basi wanashikwa na hofu, wanasema wanaonewa wivu, jirani kafanya hiki, jirani kafanya kile. Mambo mengi ambayo yanatokea katika dunia hii, majaribu mengi ambayo yanawapata wao, wanashikwa na mashaka, wanaacha kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu, wanakimbilia kwa shetani. Basi tunapokuwa katika shida, maneno yanatuambia tumtumainie Bwana kwa sababu yeye ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika na unakaa milele. Na pia Bwana anasema ana alaaniwe yule amtumainie mwanadamu. Kwa hiyo anarudi kutuambia kwamba tunapopatwa na shida, tunapopata matatizo, tumtumainie yeye siku zote. Amen. Basi ndugu zangu, tubaki na neno hilo.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Kikosi, nilikwambia usimwite kabisa yule mwanamke. Ona sasa ulichokifanya. Na alisema ameanza kunifikiria.
Kwa hiyo Master G, unaamini kwamba yule mwanamke anaweza kuwa na wewe? Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa, kwa sababu yule mwanamke ni mlokole. Nadhani ulimsikia vizuri sana alivyosema hapa. Alisema kwamba sisi hatuwezi kuwa kina baba, lakini pia alisema hawezi kuwa na mwanaume ambaye anafuga rasta. Usisahau kwamba sisi ni wauni.
Lakini ulimsikia mwenyewe amesema ameanza kunifikiria.
Kwa hiyo Master G, unataka kuniambia kwamba unaweza ukabadilika kwa sababu ya yule mwanamke?
Hapana. Hapana.
Najua kabisa ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu wewe ni kiongozi wa MTU. Unafikiri wewe ukiacha, nani atakuwa kiongozi wetu?
Nimekumbuka ulipoongea habari za mlokole hapo. Jana kati tunaimba, kuna mzee alikuja pale kama mlokole hivi. Mlikuwa mnaongea naye nini?
Alafu yule mzee sio mara ya kwanza mimi kuzungumza naye. Ile ilikuwa ni mara ya pili anakuja kwangu.
Kikosi, unaongea na mtu zaidi ya mara mbili na uniambii. Unajua kabisa Kikosi wewe ndio mtu unayekutegemea. Ukitekwa je?
Mara ya kwanza alipokuja nilimpuuzia, lakini mara ya pili alikuja vizuri sana, kwa sababu alinipa shilingi 10,000, ndio ile ambayo tumekula jana.
Kikosi, wewe una bahati Kikosi. Una bahati.
Yule mzee anaonekana ana pesa sana. Kwa hiyo alinipa namba ya simu akasema kuwa nimpigie.
Ulipompigia ameongea naye nini?
Kwanza kabisa nilipompigia Akaanza kwanza kwa kunisifia. Aliniambia kwamba mimi naimba vizuri. Akaniambia pia mimi na sauti nzuri sana.
Alitisha, alitisha mzee. Alitisha.
Kiukweli nilijisikia vizuri sana ndani ya moyo wangu, kwa sababu hiyo ni ndoto yetu sisi wote, kuendelea kuongeza mashabiki zaidi.
Alitisha mzee, alitisha.
Hakuishia hapo. Alipokuja kuharibu, akaanza kuniambia eti mimi niwe kijana wa makanisani.
Oh.
Akaniambia eti mimi inabidi niwe mwimba kwaya kwa sababu na sauti nzuri.
Oh.
Isitoshe hivyo tu, akasema eti mimi nianze kuvaa suti.
Oh.
Lakini yule mzee anaonekana kweli ana pesa. Hakumaliza hapo tu, akaniuliza kwamba una Biblia? Nikakumbuka kuhusu yule mtumishi feki ambaye tulimkamata na kumpora vitu vyake. Nikamjibu ndiyo, Biblia tunayo. Akaniambia nikasome kifungu cha Biblia kutoka kwa Wakorintho wa kwanza 6 kuanzia mstari wa 19 mpaka wa 20. Nakumbuka vizuri sana, siwezi kusahau. Kwa hiyo nahisi nikisoma kifungu kile atanipa pesa zingine.
Ipo kikosi. Ipo. Kipo kikosi. Kipo. Iki hapa. Iki hapa. Kipo iki. Alisema nini?
Alisema tusome Wakorintho wa kwanza 6 kuanzia mstari wa 19 mpaka wa 20.
Wakorintho, Wakorintho, Wakorintho.
Kumbuka vizuri sana.
Wakorintho. Wakorintho wako wapi hawa? Hii hapa. Mstari wa ngapi?
Alisema kuanzia mstari wa 19 mpaka wa 20.
Huu hapa. Nasoma. Au hamjui kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mlipewa na Mungu?
Endelea kusoma.
Wala ninyi si miili yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtumikieni Mungu katika miili yenu. Kinamaanisha nini hiki kitabu?
Amesema kuwa miili yetu sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Inamaanisha Mungu yu ndani yetu. Na hekalu la Mungu siku zote huwa ni safi. Lakini mbona miili yetu sisi tumechora tatu? Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba sisi tumechafua hekalu lake.
Kikosi, usiwaamini hawa Filimaso na wajua, usiwaamini kikosi.
Joy. Joy. Vipi? Habari ya ibada.
Salama.
Joy, mdogo wako yuko wapi?
Tom nilimwacha nyumbani, hajaja leo kanisani.
Unajua nilitegemea leo atakuja. Maana hili jambo nilitaka tuongee tukiwa wote. Unajua Tom juzi amenikaba. Amenikaba, ameniibia simu pamoja na pochi. Na kwenye pochi kulikuwa na pesa pia.
Tom huyu huyu akukabe wewe. Tom,
Ni Tom huyu huyu. Na kwa kulijua hilo ndio maana nikasema tutaliongea, ila angekuwa ni mtu mwingine haya mambo angekuwa mbali, ningekuwa nishafika polisi. Sasa ninakuomba ukifika ongea naye, umwambie anirudishie simu. Kwenye pochi kulikuwa na simu mbili, anirudishie zile pochi, zile simu pamoja na pochi, kwa sababu pesa najua atakuwa ameshatumia.
wewe Tupeligu, hebu jaribu kuwa mkweli basi.
Kwa hiyo nafikiri mimi naweza nikamsingizia kwa kipi?
Sikiliza Tupeligu, mimi siwezi nikapaniki wala nikamkatalia Tom. Naomba unipe muda nifanye uchunguzi kuhusu hili swala, afu mimi nitakuletea wewe majibu.
Lakini neno langu moja, unapofanya ibada muombee.
Umri alionao ule ni kumwombea sana, kwa sababu piga picha angekuwa amemwibia mtu mwingine, sasa hivi ingekuwaje?
Sawa, nimekuelewa. Haina shida.
Amina. Amina.
Habari za kutangulia.
Salama. Salama.
Haina shida.
Ya, asante.
Sitaki kuamini, lakini nafikiri nahitaji kusoma zaidi. Huenda nina mambo mengi zaidi ya kujifunza.
Hiki kitabu naenda kuchoma.
Sawa, unaweza ukakichoma, lakini ni vyema ukanipatia hicho kipande cha karatasi cha maneno uliyoyasoma, ili nikaendelee kukisoma zaidi, kwa sababu mimi nafikiri mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Kikosi, usiwaamini. Usiwaamini mdogo wangu.
Ngoja kwanza nimpigie huyu mzee simu. Huenda nikimwambia kuwa nimesoma hayo maneno atatuongezea pesa zaidi.
Mpige Kikosi, ona bahati. Mpige. Mpige. Mpigie Kikosi na bahati. Ila usisahau, usiwaamini hawa Freemason nawajua.
Jina la thamani, jina la thamani, tumaini la dunia, tumaini la dunia. Jina la thamani, jina la thamani, tumaini la dunia, tumaini la dunia. Jina la thamani.
Mzee, mimi ni Kikosi. Nadhani namba yangu ulisave kwenye simu yako.
Nakukumbuka. Si ndio yule wa kuimba imba?
Sisi tunatangulia.
Nimesoma lile neno ulilonipa. Nimegundua kumbe mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na ulisema nikimaliza kusoma kitabu basi nije kwako.
Sawa.
Sawa, nakuja sasa hivi mzee. Vipi lakini kuhusu nauli?
Azima nauli kwa mtu yoyote.
Hakuna tatizo mzee, basi mimi nitafika hapo.
Simike mtaa wa Senjele.
Hakuna tatizo mzee, basi mimi nitafika hapo.
Ukifika basi nipigie tena basi tutaonana.
Baba ni nani wewe?
Huyu ni rafiki yangu.
Sawa.
Sawa, twende.
Kikosi una bahati. Kikosi una bahati. Nenda, nenda, nenda Kikosi, nenda. Nenda kachukua hela. Una bahati. Kikosi kachukua hela. Hela. Kikosi we. Kikosi una bahati jamani. Kikosi. Tom, nini dogo? Nini? Nilikwambia huwezi kuwa na jina kama huna hela. Una hela? Kidogo ba. Sasa sikia, nakuja sasa hivi nikukute hapo mdogo wangu sasa hivi. Sasa hivi dogo. Tuna bahati sisi leo. Kikosi ameenda kuchukua hela, mimi naenda kuchukua hela. Tuna bahati sana sisi. Kwani wai hela hii? Wewe sikuchomi. Wewe unaonekana una bahati sana wewe. Kwa tufuate hela, tukukute hapa hapa tulie. Kikosi narudi na hela, mimi narudi na hela.
Ukiwa mwema, ukiwa mkweli, hata kwa dakika moja.
Sawa? Wewe mchizi tulia.
Mshike mkono ni mnyonge, yuko anakuhitaji, anakuhitaji, kuhitaji. Muulize ndugu habari ya leo, tena tenda kama ni leo. Chakula kwake huenda ni lengo, toka juzi ajala hata na leo. Huyo muhitaji anakuhitaji, huyo muhitaji anakuhitaji. Tabia yako ya upendo inaweza mbadilishia njia. Mwisho wake ulikuwa leo, lakini kaamua kuishi kesho. Na ni kweli we huna pesa, lakini wema wako umemtosha. Muonesha thamani yake, mvalishe na hadhi yake. Siku njema, heri njema, Mungu akupe afya na ufanikiwe.
Rafiki yangu.
Kuwa mwema, ishi vyema, Mungu akupe njozi na upate vyema.
Karibu sana.
Ah, mzee.
Karibu sana.
Asante.
Hi brothers, I'm Samuel. Just listen a little music right
Ukiwa mwema, ukiwa mkweli, hata kwa dakika moja.
Jina la thamani, jina la thamani, tumaini la dunia, tumaini la dunia. Jina la thamani, jina la thamani, tumaini la dunia, tumaini la dunia. Jina la thamani, jina la thamani, tumaini la dunia, tumaini la dunia. Jina la thamani, jina la thamani, tumaini la dunia.